Karibuni sana Wize Phones and Accessories. Mwamba huyo hapa, huyu ni muuzaji wa simu za aina zote kwa bei nafuu, bei kitonga, bei mseleleko. Unajipatia iPhone za aina zote, Google Pixel. Bwana anauza simu zote janja, Tecno. Ukihitaji Tecno za aina zote, Samsung series za aina zote, phone accessories za aina zote kama vile protector, cover, phone charger. Yupo Kariakoo mitaa Kleina Rikoma. Sasa unafeli wapi? Tuangie namba zake za simu hizo hapa. Chop kwa haraka. With the phone and accessories. Akina kama yeah. Karibuni sana ndugu wateja Rosegi Products. Tunawazalishia bidhaa mbalimbali wajasiriamali wasiokuwa na mashine kwa gharama nafuu sana. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mawasiliano yetu ni haya hapa: 06 92 437 901 na 0766 162 431. Wazo lako ndio kiwanda chako. Nyote mnakaribishwa ndani ya Rosegi Products, tuwahudumie. Wanamwita Modric Electronics. Njoo jipatie desktop za ukweli kabisa. Unajipatia gaming PC za aina zote, bei kitonga, bei mseleleko. Tunauza pia external hard disk kuanzia terabyte 1 mpaka terabyte 4. Desktop fully unapata. Usifeli sasa. Njoo hapa upate vitu vya ukweli kabisa. Tunauza gaming monitor. Haya, na bila kusahau unauza flash disk na external disk. Yes, bei mseleleko, mouse, keyboard unajipatia hapa. Unajipatia computer accessories za aina zote. Hapa hii unajipatia desktop RAM na laptop RAM. Mimi ni DJ MACK. Huyo hapa, huyo kumuitaga Modric. Anapatikana Grey na Likoma. Kwa mawasiliano zaidi piga namba zao hizo hapo. Chap kwa haraka anakuhudumia. Ai, asani. Asani. Ai. Anapatikana ndani ya pande za container kule Maramba Mawili. Anauza flash memory card, card reader, USB cables, charge za simu za aina zote. Ai. Asani. Anauza na kukodisha CD za aina zote. Anauza movie za Kihindi, Kibongo, Kikorea, Kichina, Kituruki, Kitalendi. Zinapatikana zikiwa HD kabisa, zilizotafsiriwa na ambazo hazijatafsiriwa. Mwamba huyu hapa, mzee wa kuchinja, anapenda kuwakaribisha wateja wake wote. Chinja baba, mteja kwao ni mfalme. Noma. Haya, kazi yenye uwezo hapa hii wanaita Steppenwolf. Mimi niite DJ MACK, niite Mashine, mzee idara ya Acheche Production, kama cows, kama da, kama kawaida. Acha tuingie katika movie hii hapa hii kutoka ndani idara ya Acheche. Mimi niite Acheche Production ya. Haya, kazi ndio hapa kutoka ndani idara ya Acheche Production kutokea Kariakoo, ni mitaa Likoma na Agri. Ye baba. Golden Man hapa hii. Steppenwolf kama kawa, kama taus, kama kawaida. Sasa kazi yetu bwana imetokea katika nchi ya Urusi. Urusi unajua imepakana na Korea ya Kaskazini? Imepakana naye. Kwa hiyo hata katika maeneo yale ya mipaka ya nchi ya Urusi, ndani ya Urusi kuna watu ambao wamefanana sana na Wakorea, lakini ni mchanganyiko kama Mkorea hivi, kama mzungu fulani hivi. Sasa maeneo haya bwana, kulikuwa kuna mambo mazito sana yametokeaga. Mambo ni mazito mno. Na kama sio Korea basi hata huko Kazakhstani, wapi huko nako pia kuna watu ambao wamefanana fanana kama Wachina, kama Wakorea fulani hivi. Sasa huyu bwana anavuta fegi, ameshafungwa fungwa hapo vitambaa, sijui wapi alipo, na alitakiwa kushuka kwenye gari ili aweze kuchimba dawa, na baada ya hapo arudi tena kwa gari. Yuko chini ya ulinzi mkali kweli kweli wa jeshi la polisi. Mtu huyu ni mtu ambaye alikuwa anatakikana. Nikisema anatakikana, yani maana yake ni wanted. Wanted.
Anaendelea kuvuta fegi yake huku akiwa ana pingu mkononi. Anaendelea kuvuta hisia kali kabisa. Baada ya hapo kashamaliza kupunga upepo, anapaswa kurudi kwa gari ambayo ilimchukua. Sasa katika harakati za mapambano kati ya maskari na hao watuhumiwa, kama unavyoweza kuona, ngao za maskari zilikuwa zina damu nyingi sana. Ama bwana hapa wanafutafuta ili walau hizi ngao ziwe katika hali yao ya kawaida. Anaendelea kumaliza kuvuta fegi, akaona inatoshea hapa, akazima fegi. Kawaida ukitupa kiganda chochote cha fegi kikiwa bado kina moto, hakikisha moto unauzima, kwa sababu unaweza ukaleta madhara makubwa. Japokuwa hapa ni jangwani, lakini sheria ni kwamba lazima uzime. Sasa basi wakaingia kwa gari na mwisho wa siku wanaelekea wanapoelekea, na gari zilikuwa kama ngapi? 1, 2, 3, 4, gari ni 5. Na nyuma inasindikizwa na gari ya polisi, kingolingoli nini na vitu kama hivyo. Haya, Steppenwolf ndio hii hapa, mimi nimeikamata DJ MACK Machine, mzee dara Art Production. Sasa upande wa pili pata bwana mdogo yuko hapa kwenye bembea. Maeneo haya ni maeneo yenye jangwa kubwa. Mimi nafikiri nadhani ni upande wa Mongolia, ni Mongolia ni huko. Milimani milimani huko. Sasa huyu mama yuko hapa ndani anafanya maombi. Anaomba Mungu. Mara picha ilidondoka hapa. Na hatimaye bibie anatoka nje akiwa anafanya maombi yake, na sio kwamba mtoto alikuwa pale, hapana. Mtoto hakuwepo, ila yeye alikuwa anahisi kama mtoto wake yupo nje. Mama huyu ni kama vile ameingiwa na wazimu.
Здравствуйте, извините, а там Тёмка чей-то канал. Ну, Тёмку найти.
Wakati huo mwanamke huyu alikuwa anapata kuomba, jamani, kama amemwona mtu yote mtoto wake aseme. Anaomba kama kuna mtu yote amemwomba mtoto wake basi. Anajaribu kuomba kama kuna mtu yote ambaye amemwona mtoto wake amweleze. Wanaita Steppenwolf. Kipindi hicho nchi hii ilikuwa ipo katika vita, watu hawaelewi, matatizo juu ya matatizo. Haya, wakati ule mapolisi walikuwa wamekamata baadhi ya wahalifu wakiwemo na yule bwana. Sasa hao wahalifu wengine walikuwa wamekaa hapa, wamewaleta, wamewatoa nje. Hapa ni kituo cha polisi, ulinzi unaendelea kama kawaida. Sasa wakati ule kuna wengine ambao wanaingizwa ndani, wamefunikwa vitambaa, ikiwemo na huyu bwana ambaye tokea kule tulikuwa tumemwona ameenda kuchimba dawa. Hapa ni makao makuu ya polisi katika mji huu kaskazini mwa nchi hii. Sasa wakati ule jamaa anajisogeza sogeza kwa ajili ya kuelekea moja kwa moja katika sehemu ambako ameambiwa aende, lakini alivyoambiwa tu asimame ageuke, akageuka na akaambiwa atoe kitambaa, na mwisho wa siku anafunguliwa pingu ili kuingia ndani kwa ajili ya kuhojiwa. Basi huyu bwana akaingia mpaka ndani sasa kwa ajili ya kusikiliza ni kitu gani ambacho alikuwa anahojiwa. Mlango ulifungwa.
Мен ешкімді үгіттеген жоқпын.
Lakini mimi sijafanya chochote, mbona kama vile mnalazimisha kufanya vitu ambavyo mimi sivielewi?
Қол қоймаймын. Асеке. Жай ғана айттым.
Siwezi kusaini hapa.
Не, шығып айта алмаймыз ба сонда?
Kwa nini siwezi kuzungumza afu nyinyi mkanielewa? Hii sio haki yangu bwana.
Мен
Haki ya msingi mimi napaswa nizungumze. Hawa watu kwanza ndio wameniibia mimi.
еш
Wamenichukulia kila kitu. Mwisho wa siku mnakuja kusema kwamba mimi ndiye ambaye nimefanya uhalifu na wakati hawa mimi wameniibia. Sio kweli.
сендер
Akaulizwa, wewe uko mlengo wa kushoto, uko mlengo wa kulia?
неге ойламайсыңдар? А?
Jamaa anasema bwana, mimi hata sielewi. Msiniambie mambo kama haya. Sijui.
Бәрі біледі ғой.
Mnakuja kuniambia mambo ya mlengo wa kushoto, mlengo wa kulia, mimi sielewi.
Иә.
Bwana amevaa miwani yake na anasubiria kujua.
Сендер, а?
Wakati anaendelea kusubiria kujua, alikuwa anachungulia nje kama kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea huko.
Деп жүр олар. Мен кредит алған бала шағам бар.
Sasa watu wanaanza kujua, inaonekana kama vile kuna vitu ambavyo walikuwa wanavizamini na mwisho wa siku nao pia wanaunganishwa katika uhalifu.
Жоқ қой, а? Иә. Иә.
Sasa wanatakiwa kumpa adhabu. Wanataka kumkata na feni. Oh, mpaka damu zinaruka.
Қой құрсын, мен кеттім.
Basi inatosha. Acha mimi niende.
Болмасы бар.
Kuna watu zaidi ya 20.
Давай, давай.
Inatosha. Huyu jamaa kumbe kazi yake ilikuwa ni kutoa adhabu.
Бітіру керек.
Alikuwa sio polisi wala hakuwa mtuhumiwa. Ila kazi yake ni kutoa adhabu kwa mtu ambaye atashindwa kutoa ushirikiano na mapolisi. Wow. Alikuwa anamkata vidole na feni. Huyu jamaa ni mkatili ase. Mara nje kunasikika kama milio ya risasi. Kuna nini? Hiyo milio ya risasi inatokea wapi?
Попросите.
Samahani kidogo. Bibie amekuja mpaka huko na wewe kaa pembeni kwanza. Amekuja kwenye kituo cha polisi, kikubwa alichokuwa anakiulizia kuhusiana na mtoto wake. Mama anaambiwa kae pembeni kwanza.
Не знаю, нет.
Jamani, nimekuja kumuuliza mtoto wangu. Sijui kama mtakuwa mmemuona mtoto wangu. Tafadhalini.
Качался и
Oho. Bwana, gari ya wababe imefika. Gari yenyewe inaandikwa Kamasi. Noma sana. Wababe hao wamekuja kuwachukua wenzao ambao walikuwa wako ndani ya kituo cha polisi. Ni kama nilivyokuambia, nchi ilikuwa katika harakati ya vita. Sasa hawa walikuwa ndio wapinzani. Kuna deki zako nakwambia sogea mbele, utaki. Wanakuja wakiwa na ngazi ya polisi, wanakuja kupambana na polisi kwa ajili ya kuja kuwanasa ama kuja kuwakomboa wenzao waliokuwa wamewekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi. Tayari kabisa. Wameleta vurugu kweli kweli. Woo! Risasi zinapigwa kama hakuna akili vizuri. Pigwa risasi hatari. Hebu kamate kamata hii. Jamaa tayari kashamtoa vidole mwenzie. Waliona kwamba jamaa wanakuja huku huku. Polisi kila anayeonekana anatandikwa risasi. Pigwa risasi polisi, hatari kabisa.
Давай, давай, давай. Дұрыс, дұрыс. О, о, да.
Pigwa risasi kweli kweli. Hawa jamaa wamekuja kuvamia, hakuna mtoto anayetaka kumwacha. Bahati nzuri jamaa akajificha nyuma ya maiti. Nakumbuka yeye ndio mtoa adhabu. Risasi zinaendelea kulia, anaendelea kuvuta fegi. Ha, toka nje, toka nje, toka nje. Tumeshamaliza kazi hapo. Walijua wamemaliza kazi, kumbe hawajamaliza kazi. Wanaua polisi wote, lakini huyo hapa ndiye alikuwa mtesaji. Jamaa anamuonyesha, oh, anamuonyesha vidole hivi. Bado wapo hao jamaa. Maganda ya risasi yamedondoka kama yote. Sasa mama anaita tu.
Jamani, kama mmemwona mtoto wangu Timka, naombeni mniambie. Risasi zinalia katikati ya uwanja mapambano katika kituo cha polisi.
Кто это?
Huyu mama yeye anamtafuta mtoto wake Timka.
Сын?
We mama, eti unamtafuta mtoto wako Timka? Umepoteza mtoto mama. Mama akafungua mlango. Alijua labda akaambiwa mtoto wake yuko huku.
Посмотри, вон, у него в кармане.
Hebu angalia hapo kwa huyo ambaye yuko hapo.
Пошарь.
Fukua fukua hapo katika mfuko wake kutakuwa kuna funguo. Njoo nifungulie mama mtu. Huyu mama akili zake ni kama zimemruka baada ya kupoteza mtoto wake. Na hicho alichokishika hapo ni game ya kuchezea watoto, hata mtu mzima.
Да, давай.
Ni kigemu cha kupanga rangi. Sasa lakini alikuwa anamtafuta mtoto wake,
Тимка.
na hicho kigemu bwana kilikuwa ni cha mtoto wake. Sasa anaita mtoto wangu, mtoto wangu anaitwa Timka. Timka sijui mmemwona. Timka ameondoka, sijui wapi ameenda.
Не знаю.
Короче, я из полиции.
Mimi ni polisi mama, mimi ni polisi. Mimi nitamtafuta mtoto wako, nitamtafuta. Sasa bahati mbaya jamaa alijifungia ndani, ama walifunga wakati wanafanya ile operation ya kumwadhibu mtu ambaye inaonekana na vitu vingi ambavyo walikuwa wanavihitaji polisi kuvifahamu. Sasa mama akakabidhi funguo kwa huyu bwana ili amfungulie, lakini yeye anamtaka mtoto wake Timka.
Одна? Одна здесь, а?
Mama sikiliza, uko mwenyewe?
Одна?
Umekuja mwenyewe mama? Uko mwenyewe? Risasi zinaendelea kusikika.
Тимка
Сколько? Сколько на улице, сколько? Сколько человек? А? Сколько человек, говори, а?
рисует.
Ну?
Лучше Валь. Надо найти. Не было его. Смотрел, спрашивал.
Пип.
Sasa akamwona mama mbona kama vile akili haziko sawa. Akimgonga kama vile anacheka. Anamshika pua anacheka. Ha, sema mama kumbe mtambo. Anambia mama subiri hapo hapo, achana na mimi. Nasemaje? Tulia hapa. Mama hakika amechanganyikiwa kabisa.
Ты можешь стоять здесь, да? Да?
Naomba utulie hapa, tulia.
Я вернусь.
Subiri hapa.
Ручка, бумага.
Mimi narudi sasa hivi. Tulia hapa tafadhali.
Рисуй его.
You can draw, you can draw, draw him.
Полиция.
Mimi polisi.
Да?
Sasa anamwambia unaweza ukamchora, tafadhali mchore mtoto wako uniambie sura yake ikoje. Mimi ni polisi, mimi ni polisi. Chukua peni na karatasi hapo. Chore, mimi ni polisi, nitakutafutia mtoto wako. Hii ni AKA. Ni madogo sana umeona bunduki hapo. Wewe niachie mimi nichezee hii AKA. Sasa jamaa anazuga, anatoka kwenye kituo cha polisi kwa sababu ababe ndio wameshikamata hii sehemu yote. Wengine ndio wanamalizwa polisi wengine. Kuna kuachwa mtu hapo. Anachukua koti la kibabe analivaa yeye, anatoka katika maeneo. Kaona akivaa nguo za polisi atashtukiwa. Wow. Anawekwa chini ya ulinzi mzee baba. Ameshitukiwa kwamba huyu sio mwenzao. Wale wababe waliokamata kituo cha polisi wamemwona usie.
Бауырлар, жіберсеңдерші.
Sasa wengine wote walionaswa wanatandikwa risasi wote. Hakuna anayebakishwa. Kila ukijitetea kwamba eti una familia, una mke, una mtoto hawakusikizi.
Мен айтып отырмын ғой, мен мент емеспін да.
Mimi ninawaambia tokea mwanzo, mimi sio polisi.
Давай ақшалай қой.
Kwa nini sasa umeua watu wangu? Anasema kama kuweza kuwalipa mimi niwalipe, lakini sijaua mtu wote. Sijamuua mtu mimi. Mweke wewe. Risasi inapigwa iyetoka. Jamani, huyu mtu ni askari. Piga risasi haitoki. Ha, sasa mara anashangaa kama kuna kitu kinamulika.
Осында әкелді.
Wanashangaa, mbona tunamtandika risasi haitoki?
Попытка.
Anasema huyu jamaa hata kama sio polisi, lakini aliitwa hapa kwa ajili ya kumpa adhabu mmoja kati ya watu wetu. Nimempa adhabu sana humo ndani. Huyu apigwe huyu.
Ешкі басқан калашты жөн.
Sasa jamaa anawaza na kuwazua afanye nini hapa, sababu ndio muda na saa ya kufa amefika. Hacheche.
Мына әйелді
Anasema nyinyi mnamuona yule mwanamke?
баласын жоғалтып алып тауып берсек.
Yule mwanamke amesemaje? Iwapo kama tukimpata mtoto wake atatupa dola 5,000. Dola 5,000 sasa na milioni 12. Jamani kaka, niache niende, niko na watoto. Please niache niende. Anacheka, lakini kawapa taarifa kwamba yule baba, yule mama pale.
Что, точно есть, да, 5000?
Hivi mama, kweli unayo hiyo dola 5,000? Eti unayo milioni 12? Mama anaitikia.
Да?
Ndiyo.
Тимку.
Ndiyo, nitafutieni Timka. Nitafutieni Timka. Mnaweza mkampata?
Мен табамын да. Ментпін ғой.
Ah, of course I can.
Поможем?
Mimi ni askari mzuri.
Мы же не звери.
Na sisi sote ni binadamu mama. Usihofu. Sasa utatusaidia kumpata mtoto wake. Wakachukua gari ya polisi. So wameshateka polisi wote. Nchi ipo katika harakati za kutaka kuipindua serikali. Kuna mlengo wa kushoto na mlengo wa kulia. Timu hizo zinapambana katika nchi.
Пойдем, пойдем.
Hey mama, come on, come on, come on. Mama, ingia kwa gari mama, tunaenda kumtafuta mtoto wako.
Садись.
We are going to look for your son.
Давай, давай, давай.
Come in, come on, come on, come on, come on, come on, get in. Sasa mwisho wa siku bibie anaingia kwenye gari baada ya kusikia wanaenda kumtafuta mtoto wake pata, yani hapana shida, mtoto wake wanaenda kumtafuta.
Что дает, да? И мы это, сцена нахуй.
Haya, wakaingia kwa gari na sasa safari imeanza kwenda kumtafuta mtoto wake.
Быт-шыт кәдімгідей. Там, бля, өз көтін таба алмай.
Na mwisho wa siku wako njiani, inasadikika mama atatoa milioni 12 mpaka milioni 15 ili mtoto wake apatikane. Ndio ilikuwa ni salama hiyo mshikaji hapa mwenye miwani ambao amesema hiyo issue, lakini sijajua kama ni kweli huyu mama akili zake zipo sawa na kama ni kweli hiyo pesa ipo. Yaani ameongea kwa minajili ya yeye mwenyewe kujikomboa.
Ну чё?
Ah, vizuri.
Давай, рассказывай.
Haya mama, tuambie sasa, wapi mara ya mwisho kumuona mtoto wako?
Здесь видела?
Mama anajiumauma, hajui hata anaongea nini. Haeleweki huyu mama. Sasa hawa jamaa wanaweza wakamgeuka mshikaji huyu kuambia issue ambaye haeleweki kwa dakika zako. Sasa uongee mwanamke. Wanaweza wakamtandika risasi tena. Wamemwacha kwa sababu atoe ushirikiano kwa ajili ya kuipata hiyo milioni 13.
Я смотрю, Тимки нет.
Alisema alikuwa yuko hapa anarukaruka.
Ну, это
Mara ghafla akapotea. Sasa jamaa akasema hamna noma.
Баласын.
Sikilizeni, huyu mwanamke anasemaje mtoto wake mara ya mwisho alikuwa katika maeneo. Sasa tuangalie kamera za haya maeneo. Sikuna kamera hapa. Aya, lazima zitakuwa zimerekodi matukio. Inakuwaje mwanangu? Oya. Uko vizuri? Yaani anajichekesha, anajibebisha ili mradi hawa jamaa wasahau kummaliza kwa sababu hawamjui na wamemfananisha kwamba yeye ni polisi na alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa hawataki kabisa kuwepo katika hii nchi.
Камера. Былай.
Yes, maadui zao.
Магазин ғой.
Anasema katika hii kudadadake. We mwanamke bui na chini. Kuna watu wako hapa ni wapinzani na hawa jamaa eh? Anacheki. Hii mbona ishakuwa so hii tena? Akatuliza vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatembea tembea huko juu, ilikuwa ni tairi. Akavua miwani na alishajua kwamba risasi imetokea upande huu wa nyuma yake. Dada kalalishwa asinyanyuke, akinyanyuka huenda anapigwa risasi ya kichwa. Sasa wanaopiga risasi wako nyuma ya huyu mwanamke. Sasa akamweleza, hapa tunafanya nini? Huyu mwanamke anaweza akanisaidia. Ah, kumbe wako nyuma yake. Akamvisha huyu mwanamke miwani, lakini kumbe alikuwa anaangalia nyuma yake, sababu miwani ilikuwa ina reflect, inaweza ikaangalia nyuma yake. Dada ananyanyuka kidogo ili kuweka sight vizuri, Anamnyanyua, anamweka hivi ili kuona kule katika ule mjengo. Unaona kule kuna mjengo, kuna mlango, kuna dirisha, risasi inatoka kule.
А, міне.
Sema huyu jamaa nadhani ndiye atakuwa yupo katika maeneo hayo. Sasa yuko na bunduki inaitwa double barrel. Na jamaa wamejificha hapa.
Тағы біреу қалды.
Anasema haya, mmoja apige kushoto. Halafu tuone huyu jamaa anapiga wapi. Ah, nimeshamuona. Sasa kampa taarifa huyu nini afanye ili sasa wamvamie. Piga risasi kuna dakika kishaenda huyo.
А, жоқ, қосауыз емес екен.
Ngoja kwanza, wewe usiende, labda yupo upande huu. Mwenzao tayari mmoja kashakufa. Yule alichomoka hapa kwa ajili ya kwenda kumchapa huyo mshikaji kashakufa. Yes, washamjua wapi alipo. Kila mmoja anakuja na kandamiza moja. Akaja akamalizia na nyingine. Yes. Sasa wewe subiri hapa. Subiri. Tulia. Kamera ndio walikuwa wanaangalia. Huyu jamaa aliumiza pua. Pua nadhani imejaa damu kibao. Wanaendelea kuangalia. Anatoboa pua ili mradi damu zitoke, apumue vizuri kwa sababu anahisi kupumua hawezi. Jamaa mkatili huyu.
Міне, мына бала
Huyu hapa mtoto, tunamwona mtoto huyu hapa huyu. Kuna mtu amefika hapa.
өзі бара жатыр мына.
Ameona huyu jamaa ndio huyu hapa. Alikwenda moja kwa moja kwa huyu mshikaji. Amevaa kama koti la chui chui.
Слышь?
Mama, mama, mtoto wako si ndio huyu eh?
Твой, да? Рядом кто это? Макс.
Hebu sema huyu mwingine ni nani? Huyu sio Max kweli huyu?
Сенің
Naona kama vile alikuwa anaenda na kumbatiana naye, labda anajuana naye vizuri.
демалып кеткен.
Huyu atakuwa labda ni baba yake huyu. Mtoto alikwenda kwa baba huyu.
Сол ма?
Huyu jamaa sio Taha Max huyu.
Таха?
Huyu ni Taha. Anasema we don't, sidhani kama ameweza kufanya hivyo.
Жоқ, керек.
Basi kama hajafanya hivyo, sasa nani kafanya?
Баласы тауып.
Anasema we don't need it. Kama ni Taha, sio yeye bwana, hawezi kufanya ujinga kama huo.
Мынаны.
Мынаны ма?
Kwanza yule mwanamke pesa anayo.
Деньги.
Mama, eti pesa yuko nayo hapo mfukoni? Twende tukamtafute huyo Taha.
Бери карманы, да?
Show us.
Бери карманы.
Tuonyeshe hiyo pesa. Kumbe jamaa alikuwa anafikiria tu hapa achukue mkasi, maana alishajua jamaa atanishtukia muda sio mrefu na mwisho wa siku atakuja kuniua. Alichokifanya ni hicho. Chap kwa haraka ni kuwamaliza hawa jamaa. Akizubaa anakwenda yeye na maji. Chap kwa haraka.
Драка.
There was a fight.
Как говорят,
I came in.
зашли.
You told me to draw.
И
Uliniambia mimi nimwandike mtoto wangu jinsi alivyo, na uliniahidi kunitafutia mtoto wangu Timka, lakini mpaka sasa hivi Timka sijamwona. Toka zako hapo. Jamaa tayari kashamaliza wote wale ambao walikuwa wamemshikilia ili awasaidie kwenda kumpata huyo mtoto.
как говорят,
Uliniahidi ya kwamba utanipatia mtoto yangu. Toka zako hapo. Anamdunda huyu mama baada ya kupata nafasi ya kujikomboa kutoka kwa wale mabwana. Anacheka.
ща,
Naomba niahidi kwamba Timka tutampata. Jamaa hakutaka kumsaidia huyu bibie kwa sababu mwanzo alimzuga tu. Yeye sio mtu wa kumsaidia mtu bwana. Sasa anatimka kimpango wake, lakini ule mama kwa sababu huyu bwana alishamwahidi hakutaka kumwacha. Alisema wewe ni polisi na uliniambia utampata mtoto wangu Timka. Piga risasi ya kwanza, bunduki inagoma. Akajaribu inapiga. Napiga risasi ikubali. Piga tena ikubali. Ha. Na wakati hapa akapiga risasi sasa hivi imetoka, lakini huyu mama ana Mungu huyu. Risasi haichomoki. Ha, mtoto wako anaitwa Timka. Alikuwa anarukaruka, alimfuata babake. Ulisema tutakwenda kumtafuta Timka. Utanipatia mtoto wangu Timka. Unasema nini?
Смотри, смотри на меня.
Wewe niangalie huko wewe.
чтобы
Ulisema tunaenda kumwangalia mtoto wangu Timka. Sasa Timka kweli tumeweza tulia wewe.
Мяч. Давай. Ну. Внятно, внятно говори.
Ongea vizuri, ongea vizuri kwa rafiki zako.
Хорош. Че, молишься, что ли?
Wewe ongea wewe.
Молишься?
Where are you praying? Unasali nini sasa? Uta tafadhali Timka.
А?
Ongea vizuri. Tumtafute Timka. Twende tukamtafute mtoto wangu, uliniahidi. Eti niliahidi. We, mbavu zako nimekupiga na risasi hapa, risasi itoki. We mama mwanga wewe. Kimya. Amesikia kama mshindo hivi. Funga mdomo. Amesikia mshindo kama mgurumo fulani hivi. Huo unasikika tena. Kama bomu si bomu.
Вон, видишь, что дом?
Angalia kule. Si unaona kule kuna nyumba? Max si yupo kule?
Ну, Макс, который тебя...
Max. Yeah, yes. Nafikiri kwamba Max tukimpata atatusaidia kujua Timka yuko wapi.
Ну, чё? Макса.
Sasa twende tukaongee na Max.
Давай, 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 давай.
Twende, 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 twende.
Написать.
Don't we have to report it to the police?
Я
Sasa twende tukuripoti wapi polisi mama?
с тобой.
Mimi mwenyewe ni polisi na niko na wewe.
Сейчас.
Tunakwenda moja kwa moja kule kwenda kumuuliza Max yuko wapi mtoto wako. Ngoja nikufungie viatu vyako kwanza.
Макса, он...
Oh Max, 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 don't need a Max.
Надо Макс.
Hatumhitaji Max.
Я за тобой. Иди.
Sikiliza, tunaenda mimi naye kule, tunakwenda kumwambia Max atusaidie kuweza kumpata mtoto wako. Basi waliendelea kumtafuta Max. Sasa anamfungia mlango, hakutaka kuambatana naye, hakutaka kuambatana na huyu mtoto wa kike. Sasa mdada anafika katika ile eneo, katika huu mjengo, anajaribu kuangalia kama Max yuko ndani yake. Hello Max. Swing swing. Timka is missing. Jamani, mtoto wangu ametoweka, sijui yuko wapi Max. Hapa ndani si kwamba yuko huyo Max peke yake. Hii sehemu ilikuwa ni kama sehemu ya baa, watu wanaburudika, watu wanakula. Yule jamaa mwenye koti kama ya chui chui ndio huyo hapa ambaye anaonekana wazi ndiye aliondoka na yule mtoto, kamera ziliweza kuonyesha siku hiyo. Sasa anamuona kabisa mdada akafika anapiga kelele tu kwamba Max, Max, mtoto wangu, nilikuandikia barua nikaja hapa, sijamuona Timka. Wakati anazungumza hayo, bunduki inamweka ama inakaa katika kichwa chake. Sasa Max achomoke nje mwenyewe. Namtaka Max. Swing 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 swing. Anaburutwa. Sasa sijajua anayemnasa ni nani, na mama ndo kaambiwa aende kule. Kuna walinzi katika mjengo huu wamemchomoa nje, anamtandika huyu mama maskini Mungu. Jamaa anaona bibi anachofanyiwa kule, na ndiye alimtuma aende akazungumze na Max. Max hawasaidie kujua wapi alipo mtoto wake. Anaondoka, manake aelekee kule ambako yule mdada inaonekana anapewa adhabu.
Раздевайся.
Sasa vua nguo zako. Anaambiwa avue nguo. Sasa jamaa anataka kumpuliza. Kama kuna ishara hivi anazitoa. Ukimwangalia ni kama vile mwendawazimu. Jamaa alimwambia avue nguo mwanamke, baada ya kuona haeleweki akaamua kuachana naye.
Alichokifanya cha kwanza ni kutafuta choo ili aingie akajisaidie. Aliona huyu mwanamke ni mpuzi, huyu mwanamke ni mwenda wazimu, haina haja ya kuendelea kupigiana naye kelele. Alichokifanya ni kuingia katika choo ili ajisaidie. Sasa mlango haufungi, kila akifunga mlango unakataa, kila akifunga mlango unakataa. Akaamua kuendelea kujisaidia hivyo hivyo. Bwana, chuma cha kwake kile kile chenye kengele anayekuwa chini ya ulinzi. Naam, kuna mtu amechukua hiyo bunduki. Mam, piga risasi kama tatu hivi za kichwa. Sidhani kama anaweza akapona. Ka pu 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 ta. Kwisha habari yake. Mwingine ndio huyo anatunguliwa akiwa juu. Wow.
Тащит. Я говорю,
Anasema Maxi. Maxi akamruhusu mtu huyu, kanitoa nje, akanichapa.
здесь
Nilikuwa namuuliza Timka yuko wapi?
смотрит.
Mara wakanikamata na bunduki, wakaanza kuniburuta, wakanileta huko nje.
Тимка говорит, он
Nilimuuliza kama Timka yupo huko. Watu waliposikia hiyo milipuko, kila mmoja anakimbia kimpango wake. Maana kule ndani walikuwa wanacheza kamari. Mr. Mashavu naye pia anakimbia. Mr. Mashavu anakimbia kwa tahadhari. Oh. Kamwona kuna mtu mgeni akataka kumweka, kaekwa yeye. Jamaa alikuwa anakimbia kwa uani, akajua amemkimbia mshikaji, kumbe mshikaji amemtegea kule kule kuna dadake. Anazima fegi, akiwasha sigara, akivuta, akitupa, yeye anazima, lazima azime. Unajua vita siku zote bwana, usiombee. Watu wanapora, watu wanauana hovyo, wanakimbia. Lakini tayari kashamkamata mtu wake ambaye alikuwa anamuhitaji. Haya mambo mengine watu wakiwana haimuhusu. Yale alichokuwa anakihitaji labda ni usafiri na vitu vingine ambavyo vya mahitaji atakayeweza kuhitaji. Sasa Max ameshanaswa na yuko chini ya ulinzi hapo. Sasa Max anapaswa atoe maelezo yuko wapi.
Я, короче, скажу, да?
Mimi nitakwambia.
Если без подробностей, да, я
Lakini hadithi ni ndefu, lakini nitaifanya kwa ufupi. Nitakueleza kwamba yuko wapi mtoto wako.
к эльфам.
Mimi nilimchukua nikampeleka kwa Elvis.
эльф,
Ну да, к эльфам.
Elvis?
Какого?
Nambe si unamfahamu Elvis yule jamaa mwenye masikio makubwa yule? Ndio nilimpeleka huko.
эльф.
Anasema jamani, Elvis sijawahi kumjua mimi. Babasi niletee kahawa kwanza kidogo kama umjui.
Тимка, он.
Kahawa hapa jamani, mashine yake imekufa. Kuna mashine ile pale nyeusi ya kahawa. Niletee kahawa huko wewe mshenzi nini? Mimi nakwambia mimi sijui.
Стой.
Hebu simama. Simama mama. Acha usifanye chochote.
Делать кофе, да?
Kwa hiyo unataka kumtengenezea kahawa kama alivyokuambia? Ndio. Ndio. Anakataa na kubali, anakataa na kubali. Anataka kusema kwamba ni demu wake wa zamani.
Нет?
Anakataa na kubali. Kwa hiyo hapana eh?
Так просто скажи им. Нет.
Mwambie hapana, mimi siwezi kukutengenezea. Hapana, mimi siwezi kukutengenezea.
Ndio.
Да, просто скажи нет.
Sawa, kama huwezi kumtengenezea usimtengenezee, achana naye.
Альбо, ты, блядь, не можешь.
Yesu Kristo. Unajua wewe ni kama mamangu. Mamangu mimi kusema hapana yeye hawezagi kabisa.
Да говори уже.
Hey, sema hapana usiseme ndio.
Да? Ну?
Sema basi kama ni vipi hapana.
Да?
Basi sema ndio.
Или нет?
Sema hapana.
Скажи нет.
Sema hapana ama ndio basi.
Нет, скажи, скажи, скажи нет.
Nikuelewe. Sema.
Скажи.
Skanyi, skazinginye, skangi, skanginginye.
Нет. Нет.
Anamwambia siku zote mtu kama anataka jambo kutoka kwako, unaweza ukasema hapana ama unaweza ukasema ndio.
Ладно, мне.
С сиропом, да?
Akauliza kama kuna dawa hapa, kama kutoka kuna syrup.
Реши мне.
Anamwandalia kahawa. Lakini huyu mwanamke simuona jinsi gani alivyo.
Доверь.
Sasa wewe kweli unaweza ukamwamini huyu mwanamke awepo na mtoto wako? Simuona kwamba akili yake haiko sawa.
Сын для меня
Mtoto wangu ni kila kitu kwa upande wangu.
святое.
Yeye ni tunu kwangu. Siwezi nikamwacha na mama ambaye akili yake kama unavyoiona.
Вот твой интерес.
Hebu niambie, wewe umevutiwa vipi na hii kazi? Anasema hii kazi mke wako amesema anatoa kiasi kikubwa sana cha pesa, milioni 13. Hey, yani milioni 13 hiyo pesa hawezi kuwa nayo huyu, namjua mimi.
Знаешь, что ты?
Basi atanigea hata milioni 10 kama ana milioni 13. Anakwambiaje? Huyo hana hata milioni 5, hana.
Деньги с собой? Да?
Kwa hiyo wewe utakuwa nayo? Mimi? Utakuwa nayo mimi nikuache?
Погнали?
Twenzetu.
Стой здесь.
Стой здесь.
Wewe utabaki hapa. Wewe mama endelea kupika kahawa, utabaki hapa.
Да, загляни туда. Да давай, давай, заебал, что ты стоишь. Не пешком же пойдем.
Anasema inabidi hapa tuangalie gari au vipi bana? Tuangalie gari tuweze kuifanyia kazi, hatuwezi kutembea kwa miguu kwenda kumchukua huyu mtoto.
Давай. Давай.
Sawa, hebu inama basi chini kidogo.
Давай, давай, дальше, дальше, дальше.
Dash.
О.
Wewe unatakiwa useme mtoto yuko wapi bwana? So unakaa kaa tu hapo unashindwa kutuambia mtoto yuko wapi. Wow. Kambana. Walikuwa wanaiangalia hii gari kwa ajili ya kuitengeneza ili waende kumtafuta mtoto alipomweka. Sasa kambana mkono. Hawezi kuchomoka hapo. Ame sasa leta mkono wako mwingine ili unipe taarifa vizuri. Leta mkono mwingine. Huu mwingine tayari ushabanwa hapo. Ulete huu hapa. Na operation ndogo. Kumbuka huyu jamaa kazi yake kubwa ni mtu wa kutoa adhabu, maumivu. Hawa ni watu wa torturing, wa mateso, wanakutochi. Piga kuliko. Chapa.
Братан,
Ay.
Что нужно говорить?
Sasa mimi nataka kujua.
а что говорить?
Wewe utaniambia.
А что говорить?
Haya, sema. Sema mtoto umemweka wapi?
Вопросы?
Unanipa jibu gani?
Какие-то вопросы были.
Jamani tafadhali naomba usiniue. Kitu. Dadako. Kitu. Ay. Jamani kaka. Kaka mwana mkubwa usiniue mimi. Nitakwambia kila kitu. Nitakwambia kila kitu. Mtoto wangu nimemchukua nimempeleka wapi? Nimempeleka kwenye sehemu moja hivi. Nilikuwa nimeenda kumpeleka huyo mtoto kwa ajili ya kwenda kulipa deni. Kwa hiyo Taha ndio kamchukua eh? Umempeleka kwa Taha eh? Yaani jamaa alienda kama kumuuza hivi. Alikuwa anadaiwa. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Taha. Huyo ndio mtu ambaye ni hatari kabisa. Huyo ndio mtu ambaye kwanza ni mpinzani wa serikali, ni mtu ambaye anaendesha uhaini katika nchi, yeye ndo kafanya vita iwe hivi. Sasa nyundo kule iliharibika na mama naye anamletea nyundo nyingine, mpe adhabu huyu bwana ili atuambie mtoto yuko wapi.
Покажешь, да?
Kwa hiyo utanionyesha au?
Покажу.
Вставай.
Haya, amka amka.
Че, как зовут?
Haya, jina lako unaitwa nani?
Тамара.
Naitwa Tamara.
Тамара, да? Тамара?
Tamara, Tamara, Tamara nani sasa? Tamara Tambara ama Tamara nani?
Меня это...
Mimi jina langu naitwa Braji Yok. Unaweza ukaniita Braji Yok. Sio jina langu kamili. Hilo ni jina langu la utani. Sawa?
Не нравится.
Jina langu la ukweli mimi hata silipendi hata kidogo.
Не называй меня.
Kwa hiyo usije ukaniita jina langu la ukweli. Niite Braji Yok.
Никак меня не называй. Поняла?
Sawa eh?
Поняла?
Tumeelewana?
И вообще не обращайся ко мне, да?
Sawa? Hata isitoshe hata na hilo jina lenyewe usiniite. Na deki. Nakwambia kitu hutaki hata kunisikiza. Haya, jamaa tayari kashafungwa fungwa mapiopio ya kienyeji. Anatakiwa kumpeleka sasa huyu mama pamoja na huyu bwana anayemsaidia kwa huyo jamaa ambaye anaitwa sijui Mr. nani, lakini ndiye ambaye huyu bwana alichukua mtoto akampeleka huko kwa minajili ya kwenda kulipa deni. Hivi unafikiri huyu jamaa anatusaidia kweli kwenda kumchukua huyo Timka? Hakusaidii. Si umenielewa? Huyu anamfuata Taha. Anamfuata Taha. Huyu jamaa aliua familia yake yote. Kiufupi ndio hivyo. Huyo jamaa familia yake yote iliuawa. Si umeninyaka? Si umenielewa? Sasa mimi nataka nikuambie kitu. Huyu jamaa ataua kila kitu huko. Ataua mpaka mbwa. Mimi nakwambia.
Ты же не убьешь собаку.
Ati wewe ushaikuaga mbwa?
Он не увидит.
Mbona unazungumza vitu sikuelewi mama? Hebu tulia bwana. Kamwonyesha sijui ishara gani hapo. Unafikiri umeiona? Akacheka sana. Akaeka tena. Wanatembea na tenki ya mafuta na wanatembea kila mahali ambapo nchi imekamatwa na vita. Yes. Kuna upande wa kushoto na upande wa kulia, yani upinzani na serikali. Sasa huyo jamaa anaitwa Taha ndiye kaanzisha mapinduzi katika nchi hii. Ni hatari kabisa. Eneo lote hili limekuwa ni vurugu, watu wanauana. Kama unavyoweza kuona magari yanatiwa moto barabarani, yani ni vurugu. Haya, sasa wanaelekea sehemu ambapo Taha ameweka kambi yake, na jamaa ameenda kunyoosha maelezo na ndiye amewaleta sasa mpaka hapa.
Можно собаку не?
Tafadhali ukiona hata mbwa basi usiue. Maki jamaa akaniambia unaua mpaka mbwa. Tulia. Piga piga kelele, kampa kidochi kudariki zake cha meno. Sasa jamaa anakuja anambia sasa sikiza mwanangu.
Я
Sikiza. Nataka nikwambie issue brother.
ничего не хочу сказать.
Sitaki niseme chochote, labda kinaweza kikakutulia na unasemaje?
Пой.
Hebu imba kidogo.
Пой, пой.
Imba imba.
Что петь?
Unasema niimbe nini?
Пой.
Imba chochote unachokijua kuimba. Imba. Kama tupo Bongo mani. Geuka geuka. Twende twende. Endelea kuimba hivyo. Kama tupo Bongo mani ya ya. Nye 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 nye. Mnajua zombi wanakuja. Nye nye nye. Jamaa analazimishwa kuimba.
Ishara gani tena hizi? Sogea mbele, tunakwenda kwa huyu jamaa anaitwa Taha. Utupeleke kwake. Unatakiwa kuimba mwanzo mwisho. Bonge la dada, bonge la dada. Down, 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 down. Salama, niko salama. Anaendelea kuimba na mwisho wa siku akafika katika mjengo, kuna mtu mmoja yuko hapo anaendelea kupiga bia zake. Amewekwa chini ya ulinzi huyu mbaba kwanza. Alafu amevaa kofia ya Chelsea. Chelsea ambao wamekamata ubingwa wa klabu bingwa za dunia. Anamwambia kuna wangapi katika hili eneo wenye bunduki. Jamaa anatoa ripoti kamili. Anatakiwa asikosee hata kidogo, aseme ukweli. Humu ndani kuna watu wamejazana kibao. Wote kawatoa nje. Sasa hawa waseme Taha yuko wapi? Maana haya ndio yale makundi ambayo yapo karibu na Taha yenye kufanya uhalifu na ule. Jamaa akawataja wenzake wako ngapi, naye alikuwa ni hapo ni mlinzi kawaiwa, akawa hana jinsi. Kachukua bunduki zao zote. Dadeki anatafuta magazine, anatoa ile ya kwake, anaweka nyingine. Kashafunga muda wote, kashafunga. Mashine hizo baba. Hizi ni mashine za vita. Haya, sasa anataka kuanza mahojiano. Usipomjibu anavyohitaji, cha moto nakiona.
Там. Қайда?
Sasa anauliza, kwa wazee, Taha yuko wapi? Hatujui. Wa kwanza anakwenda na maji. Usipomjibu vizuri, unakwenda na maji.
Келіп кетіп жүретін.
Ina maana Taha anakuja na kuondoka tu, hamjui hata makao yake yako wapi. Nyinyi mtaniambia vizuri leo.
Мен саған.
Nakuuliza tena swali. Wewe ni mtu wa saba eh?
Қоя бер.
Nakuuliza. Jibu.
Таха мен это.
What do you do for Taha? Unamfanyia kazi gani Taha?
Тауарларын алып келіп тастайды.
Mara nyingi analetaga tu tenda za kufanyia kila kile. Tandikwa risasi na huyu. Wow. Piga na kisu tena.
Та келеді.
Jamaa mkatili huyu. Uwaga analetaga watoto huku. Watoto anaoingiza jeshini.
Не үшін?
Kwa ajili gani hao watoto?
Ме.
Mimi sijui. Chapa risasi mwingine. Atatoa ripoti. Anaendelea kumpiga na visu na huyu. Nimekuunguza eh?
Иә.
Wa moto kweli kweli.
Саған.
Lakini muda sio mrefu nakuwa baridi. Na wewe sogea karibu hapo, mbona kama umekaa mbali? Sogea karibu wewe. Jamaa mkatili anafanya unyama kweli kweli.
Бұрын
Kazi yake yeye anauza.
күн бүйрегін сатуға.
Anauza mioyo, anauza mapafu, anauza maini, anauza firigisi, anauza figo. Watoto wako wangapi? How many kids? Wangapi watoto wameshachukuliwa na wameletwa hapa ili watolewe viungo? Kumbe huyu baba ameenda kuuza mtoto wake kule, alikuwa anadaiwa na akina Taha. Kumbe Taha akipata mtoto si kwamba anamuingiza jeshini, la hasha. Anauza viungo vya watoto. Baba vipi, unataka kusema?
Unataka kuniambia wapi alipo ama unasema tu Unataka kuongea nikufungue? How many people with him? Yuko na watu wangapi? Chapa na deki.
20 адам.
Watu 20 eh? Ina maana Taha yuko na watu 20 katika kambi yake. Wapi ameenda?
Айтқан жоқ маған.
Hakuniambia wapi kaenda. Chapa risasi na mwingine. Sasa wewe anamaliza wale, sasa anatunyokea chichi. Atakuwa ameelekea mpakani eh?
Семьясын.
Ndio alikuwa anasema alikuwa anaelekea mpakani kuivusha familia yake. Taha alikuwa anaivusha familia yake kwa sababu nchi ina vita hii. Familia yake pia ipo katika hatari iwapo kama ataendelea kubaki na watoto hapa na familia. Sasa nimeshakuuliza maswali 7.
Болды ғой.
Sasa swali la 7 lenyewe ndio hili.
Жоқ, алтауыз.
Chia risasi na yeye. Hii kaniona mimi. Ah. Asalale.
Прическа такая. Да?
Na kwa nini ukati simu? Ukati nywele wewe?
Тоже.
Unapenda nywele eh? Ukati nywele kwa sababu gani unakuwa na manywele mengi mengi? Oh. Jamaa mnyama, jamaa mkatili kweli kweli. Hebu tulia. Bado tuna safari ndefu na wewe. Amemaliza mpaka na Max mwenyewe. Bado anaendelea kumtafuta Taha wapi alipo.
Смотри. Смотри. Я хочу, чтобы сначала потом смотри. Раз, смотри.
Я не понял. Скажи нормально. Не понял. Скажи нормально.
Bado sijaelewa. Hebu ongea vizuri. Sijaelewa nini jamani?
Еще раз.
Sijakuelewa, sema unasema nini?
Нет, не понял.
Hujaongea bado, sijakusikia. Ongea vizuri, tell me exactly.
Что тебе нужно?
What do you need? Unataka nini? Tell me.
Говори, говори.
Hey, say it. Ongea, ongea.
Еще раз.
Ongea tena.
Еще раз.
Ongea tena.
Еще раз. Скажи.
Ongea, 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 ongea.
Говори нормально.
Speak clearly.
Я хочу.
Ongea unataka nini? Sema nataka hiki, nataka kile. Weka mikono yako chini kwa dakika zako. Kaa chini. Sit up.
Чтобы.
Unataka nini? Ongea. Sema nataka hiki, nataka hiki. Ongea sasa. We chizi.
Во.
Hey, there you go.
Во.
Ndio hivyo. Ongea. I want.
Давай, давай, дальше.
Hey, come on. Ongea hiki na kile unachokitaka. I want to kill.
После.
Nikuulize, kwani ukishamaliza hiyo kazi yako unataka kuniua na mimi?
Как мы найдем?
After we find Timka. Baada ya kumpata Timka. Ina maana na mimi utaniua.
Ладно.
Okay. Haya, anaendelea kumtafuta Taha. Yuko wapi? Taha yuko na watoto, na kikubwa Taha tumesikia anaelekea mipakani, lakini Taha uwepo wake wa kuchukua watoto ni jinsi ya kuweza kuwafanya watoto wale kuwabadilisha na kutoa viungo vyao.
Yeah.
Что, танцуешь, что ли? Танцуешь?
Vipi unacheka, unacheka, mnacheza ama?
Ты что же?
Ah, mimi sichezi.
Самое, знаешь, главное, что?
Ah, unajua ni jambo muhimu sana kwa kucheza. Cheza kidogo, punguza mawazo bibi.
Слушай, слушай.
Mimi nakusikiliza, nakusikiliza, endelea kuimba. Listen, and I listen and understand. Nakusikiliza, nakusikiliza, naelewa, nakuelewa.
От бедра.
The main things is to use your hips.
Давай, давай.
Kitu kikubwa ni kutumia mahips yako.
Попробуй.
Unaweza ukakatika tu hapo hapo. Hey, yes. Tumia mahips yako.
Получал.
Katika.
Потом пахал.
Katika, katika.
Педик. Ну-ка.
Ndio hivyo, we katika mwanzo mwisho. Kuna nini tena huko? Gari yenyewe unakwenda nayo mbele ikiwa hakipo.
Скинули, да?
Na angalia kuna maiti pale eh?
Ребенок, ну-ка.
Hebu angalia ni size ya mtoto ile.
Может, твой?
Haba anaweza kawa ni mtoto wako. Hey, mbona unataka kunielewa?
Давай, давай, давай.
Hebu shuka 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 shuka. Wewe unaelewi ama?
Смотри, пойдем, пойдем.
Tushuke twende tukaangalie kuna maiti. Size ya mtoto kabisa hii.
Иди, иди.
Wewe njoo sasa huku.
Иди, иди, заебал. Что ты?
Nenda kamtazame yule. Jamaa anacheza huku. Wakati ule anaendelea kumwambia huyu bibi aende kule akamtazame yule mtoto. Akamwangalie kama atakuwa ni mtoto wake ama la.
Да иди, иди.
Nenda nenda kamtazame wewe. Anaweza kaa ni mtoto wako huyo.
Твой, да?
Vipi wa kwako huyo?
Твой? Твой?
Ni yeye, ni yeye, ni yeye. Mumcheki bwana. Ni kweli ni mtoto, lakini yeye ndo atatuambia kama ni mtoto wake ama la.
Нет.
Anasema hapana, huyu si wa kwangu. Huyu ni mtoto wa mtu mwingine.
Да? Да? Так. Два джипа и легковушка, да?
Kuna gari mbili hapa naona zikuja. Anaona kuna tairi za gari mbili na ameshafahamu ni gari za design gani na zitakuwa zimeelekea huku.
Да? В обрез. Так, поедем. Впередим их и
Nadhani we get ahead of them.
встретим их, а потом...
Yeah. Haya, tufanye haraka haraka. Let's go, let's go.
Эй!
Gari itakuwa imeelekea huku. Twende mama, twende. Anamsalia huyu mtoto. Anamtisha. Sasa mdada inabidi tu asicheke ama sio asilie, sio asifanyaje, anabaki kutabasamu tu. Anamtisha tena. Sasa naye anamletea uchizi uchizi kwa sababu mdada amedata ujue. Haiko sawa. Sasa naye dada anaendelea kumletea mambo ya uchizi naye. Huyo. Chizi naye inabidi uende naye kichizi chizi. Kamtisha. Anacheka wewe. Wanaendelea kumtafuta mtoto, lakini dalili za kuwepo mtoto huyo maeneo yote haya shakuwa ni ngumu. Haijulikani wapi alipo.
Қанша рет айтам? 10 секунд, 5 емес. 10.
Kuna mtu kumbe yuko ndani bwana.
Anasema walipita hapa watu kama 10 sio 20 na watoto walikuwa nao.
Мам қайда?
Sasa mama yao yuko hapa. Mama yao amepoteza maisha. Mzee anakula maharage matupu ya moto moto.
Таза болды ма да?
Sasa mama yake alikufaje kufaje? Mama yake alifariki miaka 2 iliyopita nyuma. Alifariki miaka 2 iliyopita nyuma. I told you what will happen after.
Айтып едім ғой, да?
Mimi niliwaambia.
Мамаң кеткен соң. Мамам кеткен не болатынын айтып едім ғой, да?
Тоқтасын айтты.
Alisema kitakaposimama hichi kidu bwana mimi nakushuti. Kikisimamia kwako umekwisha. Kila dada. Chapa nyingi kweli kweli.
Бабушки, коровушки, бабушки, коровушки, тетушки, коровушки, пылиночки, травиночки, прошу.
Alifanya maombi maana kaua mtu hapa. Bibi yuko nje anamsubiri huyu bwana waendelee na safari kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtoto wake Timka.
Все, стой здесь.
Simama hapo, simama hapa.
Не двигайся.
Simama hapo hapo.
Что я сказал?
Wewe nimekwambiaje usisogee?
Стой на месте.
Simama hapo hapo, don't move.
Короче, да? Мне нужен будет второй.
Sasa nahitaji kwanza hii bunduki yako eh?
Будешь стрелять сейчас.
Haya. Sasa nataka ulenge.
Заряжен тут.
Usio na wasiwasi.
Будешь целиться.
Hii itakuwa ni bunduki yako eh?
Целишься, да?
Hamna risasi, lakini unakuwa ulenge.
На выдох.
Hebu hema kidogo, alafu sukuma hicho kibwana cha katikati.
Выдох стреляй. Давай, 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 не бойся. Там я...
Wala usiogope. Huko ndani hamna risasi humo.
Нажимай на круг. Давай, там пуля.
Sawa
Давай, давай.
eh? Kumbe risasi ilikuwepo.
Что там, патроны были?
Kumbe kuna risasi. Singeniua huyu. Fadhali hata hujanilenga na kuniua. Kumbe zipo bwana, mimi nilikuwa najua hamna. Sasa katoa zote.
Давай еще раз.
Tunajaribu tena.
Да давай.
Tujaribu tena, nataka ujue jinsi gani ya kulenga.
Да держи, заебало.
Wewe chukua hii bunduki bwana, mbele huko inaweza kukusaidia hii.
Давай, давай, что ты
Hey, come on. Mbona ni kitu rahisi? Chukua.
Че нет? Почему нет?
Mbona hutaki sasa?
Нет?
Shida nini?
Нет?
Kwa hiyo hutaki?
Я говорю, ответ.
Basi vizuri kama hutaki. Imekuwa vyema. Ni alikuwa tu anampanga juu jinsi gani ya kuitumia silaha na wanaendelea na safari kuelekea huko ambako Taha atakuwepo. Nchi ikikumbwa na vita bwana, mambo yanakuwa ni mazito kweli kweli.
Нравится прическа, да?
Vipi, umependa staili za nywele zangu? Hapana. Hapana? Kweli? Ina maana staili ya nywele zangu ni mbaya?
Ты говорил, что нравится. Тебе нравится, да?
Lakini mbona kama Max alisema unapenda nywele sana. Kwani Max yuko wapi? Max?
Nice.
Max?
Я его сейчас...
Max kazingua bwana. Na alafu amezinguana na wale jamaa kama hivi. Mimi nikaamua ni bora nimchape, nimemchapa risasi Max. Na ndiki zake. Nimemuua Max. Nilikuwa namfanyia basi. Jamaa anazingua huyu.
Vipi, anataka kumtimua tena atoke nje? Kaitinga yeye miwani sasa. Bwana, kwenda kumfuata Taha na ukampata, unatakiwa ukivuke kigingi hiki hapa. Hataweza. Na hawa jamaa sasa wanataka kumcheki ni nani anayekuja huku, akizingua wamzingue, wampe vile vinavyotoshelea. Ya saa. Bibi anamwambia we weka. Washa kitu ya baba. Tusonge. Tuchepe. Twenzetu. Nadhani hapa kwenye daraja ilikuwa ni kama mpakani hivi. Balaa sasa. Hebu tuone. Risasi zinapigwa mingi kweli kweli. Mwanaume anapita. Woo! Bwana, gari inavuja kila mahali. Gari imekuja kugonga kwenye mti ndio breki. Risasi zilikuwa mingi mingi kweli kweli. Wow. Wewe mdada umepigwa risasi.
Тим, хорош.
Oh, ni mti umeingia humu.
Надо
Umempiga kwenye kwapa.
поговорить и жить с нами, там, починить. То где течет.
Wakizubaa wanakuja kunaswa hapa.
Ты будешь нас любить? Нет.
Basi jifanye kama umekufa hivi. Tulia. Maana alikuwa anataka kumchomoa akimbie naye na jamaa wanazidi kuja.
Тимка. Ну,
Anasema jamani, mtoto wangu ni mtoto mzuri.
пробуй? Ну,
Amechukuliwa mpaka sasa hivi hata sijui yuko wapi.
да. Ходить. Кататься.
Yule mama alishindwa kuchomoka. Pale pale ametulia mpaka usiku. Na iwapo kama gari ingekamata moto ingekufia humo humo, angekufa huko anajiona.
Историю расскажу, да?
Nitakwambia hadithi ya mpuzi mmoja hivi.
Да?
Ngoja nikwambie story.
Смешно был.
Alikuwa ni mtu mwenye akili sana.
Чисто работал, да?
Alikuwa anafanya kazi safi, kweli ni safi kweli kweli.
Свидетель. И
Hajawahi kuacha ushahidi hata siku moja.
как-то раз он
Na siku moja bwana
сделал свое дело, надо,
aliua mtu baada ya kumaliza kazi yake na
и там
kijana mmoja ambaye jirani alimwona, jirani yake alimwona kwamba ameua mtu.
соседский, да,
Sasa yule mwana mdogo alikuwa kama na miaka 5 hivi.
ну, не убивать же его, да?
Na wewe upaswi kuua mtoto katika majukumu yako ya kazi, alafu mtoto anakuona kama shuhuda wa jambo ambalo wewe umelifanya ambalo ni baya.
И это
Mtoto anaweza akasema, na mwisho wa siku wewe ukaishia jela. Hapo sasa ndio kulikuwa kuna mtihani kwa huyu bwana ambaye ni mfanyakazi safi.
Потом Таха сжег, да, и
Basi huyu bwana sasa akasema subiri nifanye kitu hapa.
дочка и жену сразу, да,
Huyu mtoto anapaswa afe kwa sababu nikimwacha ataenda sema, alafu mimi itakuwa ni tatizo.
заживо, да, все. А младшая, она долго умирала, да?
Lakini sasa huyu binti naye alikuwa yuko na nguvu. Inaonekana kwamba alikuwa na nguvu muda mrefu sana. Nashindwa hata kusema.
Да. И 5 лет, да? 5 лет и 28 дней. Он задавал только один, да, один вопрос, да? Почему? Почему? Почему я не убил этого пацана? Пожалеть одного и убить троих. Разве это добро, да? Добра нет, Тамара. Разве добро нужно? Оно не нужно. Добра нет, да, Тамара? Нет, нет добра. Оно не нужно.
Alizungumza vitu ambavyo mpaka yeye mwenyewe anataka kulala kuhusiana na huyu jamaa, jinsi alivyoweza kutaka kumaliza huyo mtoto ambaye aliweza kuona kitu ambacho yeye siku zote huwa anafanya na kazi yake huwa anakuwaga ni safi, haachagi ushahidi. Milipuko ilikuwa tunaisikia kila mahali. Kumekucha asubuhi. Asubuhi na mapema huyu bwana yuko juu ya farasi na yule binti alikuwa tayari kafanikiwa kumchukua. Jamaa alivyokuwa mbaya, hata maji ampi anywe. Anakunywa yeye, mama anachukua makombo tu. Wanaendelea kumtafuta. Jamaa anaitwa Taha. Sehemu ambako kimenuka, wao ndio wanaenda. Naona mbele kule kuna kama kamji hivi. Kama kulikuwa kuna watu wanaishi walikuwa wameweka mahema yao. Na haonekani mtu wote katika maeneo haya. Japokuwa kulikuwa kuna moto katika sehemu za majiko. Nimefika hapa kutafuta kama Taha wanaweza kumuona. Piga risasi huko ndani. Msikie kuna mtu kama anapiga piga gitaa huko.
Жалғастыра бер, да?
Endelea kupiga.
Жүгірген құмнан құмға құмай тазымы. Жігіттер мал ем жоқ деп о дүние-ай көп ай.
Goodbye. Goodbye. Hao ni wakulima wa kawaida. Walikuwa wamejificha katika maeneo yao. Wanavamiwa kila siku.
Бір күні ажал
Anamwambia endelea kupiga mziki bwana, endelea kusikiliza nyimbo hiyo.
ай, шын айтады ой,
Ndio nikajua unaimba nyimbo nzuri, nyimbo gani mbaya kama nini. Ni wakulima na wafugaji hawa. Naona kule kuna mifugo yao. Jamaa anawawasha wote, kuna kuacha mtu hata mtu mmoja hapa. Jamani mbaya huyu. Hatari kabisa. Kuna kamba hapa anaiona, anajaribu kuifuata. Amejaribu kuangalia miongoni mwa haya majeneza, na sio majeneza tu, kulikuwa kuna viungo. Ina maana kumbe hii sehemu ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambako wapuuzi wanafanya upasuaji.
Нет.
Kumbe wanajifanya ni wakulima katika ile eneo, kumbe ndio sehemu ambapo watoto wanachinjwa kutolewa viungo vyao. Anasema jamani, naombea Mungu huyo asiwe Timka.
Одно? Кто-то остался.
Maana mtoto wake jina lake ni Timka. Naomba Mungu jamani asiwe Timka. Jamani mtoto wangu.
Зачем ты так говоришь?
Sasa wewe unasema nini we baba, mbona hata sikuelewi unasema nini?
Ты так говоришь?
Why are you saying that? Kwa nini unasema hivyo?
Я дура?
Hivi unadhani mimi sina akili?
Дура, ну.
Unadhani mimi ni chizi? Sawa, kama unanichukulia mimi chizi, lakini bado niko na akili yangu.
Тимка.
Namtaka mtoto wangu Timka. We need to find Timka.
Не может.
Hawezi kuishi bila mimi. Mama yake mimi ni kila kitu. Huenda labda watamuua ama wanamuua sasa hivi.
Не нужна.
Labda huenda mna mtu yote anamhitaji katika maisha haya.
Да
Lakini mimi namhitaji mtoto wangu.
знаешь, что нет добра?
Mimi namhitaji mtoto wangu.
Да, знаю. Но оно же нужно. Оно же нужно добро. Помоги, пожалуйста. Ты же добрый, помоги, пожалуйста. Пожалуйста. Помоги, ты же добрый, пожалуйста. Тимку надо спасти, Тимку. Ты же добрый. Ты добрый? Ты добрый. Помоги Тимку спасти, пожалуйста. Ты же добрый. Пожалуйста. Помоги Тимку спасти, ты же добрый, пожалуйста.
Anatengeneza ngao nzuri zaidi ili risasi zisije kupenya, manake huko mbele wanapokwenda sasa wamekaribia kumfikia jamaa anaitwa Taha, ndiye mwenye kukamata watoto.
Следующий. Первая машина. Рубеж. Он легко.
Ni mtu ambaye hali yake ni gaidi kweli kweli. Sasa sijajua kama watamfikia, manake mambo yaliyopo hapa sio mchezo.
Поняла, да? Езжает и останавливает первую машину. Поняла?
Sasa hapa anamfikiria kuchukua hii treni, sijui kuchukua hii, anamwambia hapa tutachukua hii tractor, tutakwenda hivi, tutapanga hivi, tutakwenda hivi na tutasababisha hiki, tutafanya hiki.
До третьей. Дело.
Sawa eh? We stop the first car.
Остановка. Головной
Tutasimamisha gari ya kwanza hapa.
гранатометом.
Alafu tunapiga hii gari ya mwisho kwa grenade. Hawa katikati watadata hawa.
Расстрель.
Then we shoot everyone else. Lakini baadaye hapo tunapiga kila mmoja hapo. Nadhani watakuwa na watoto. Sawa eh? Tufanye hivyo. Ameshampa mbinu cha kufanya. Wanaenda kuvamia msafara ambao wana imani utaonekana tu hapo mbele.
Идите.
Sasa unajua wako wapi hao watu? Maana wameshapiga mahesabu, ushasema walichokisema. Unafahamu walipo hao.
Где Тим? Ты
Sasa watoto wako wapi? Uliniahidi mimi kumpata Timka jamani.
Тимка.
Na namtaka Timka. Timka wangu.
Дедушка, короче, чтобы трактор съехал. Качели каталась.
Shamba nini cha kufanya? Na sasa ni kweli timu ndio hiyo hapo, nadhani ndio itakuwa iko na mtimka humo humo ndani na itakuwa iko na huyo tajiri mwenyewe Mr. Boss Taha. Sasa bibi akashaambiwa hapa atakata kamba, alafu sasa trekta itawafuata. Anakata. Yes, trekta hiyo hapo inateremka mdogo mdogo. Lakini trekta imejifunga breki yenyewe. Oh, itashindwa kwenda kwa wakati. Itashindwa kwenda kuwagonga. Sasa bibi akajitokeza mbele pale baada ya kuona trekta imekataa kwenda. Sasa mtoto kike mbona anaharibu issue huyu? Anachukua mijegeje chap kuvizia hiyo scene sasa. Baada ya kumuona mwanamke wakataka kujua kulikoni.
Ехать нельзя.
Hamwezi kupita.
Почему нельзя?
Kwa nini hatuwezi kupita? Huko kuna bugs, kuna wadudu. Kuna wadudu.
А сколько их?
Wadudu wako wangapi? Wadudu wako watano. Wako watano. Wadudu wako watano. Jamaa anaenda kuisukuma tena gari kwa sababu ililala yenyewe. Kudadeki. Kaipisha kitu. Kaipiga gari ya nyuma. Wanapiga ovyo kwa sababu kuna kiza waoni. Anavyojibu mapigo huenda watapata kumuona sababu risasi zinatoa moto. Dada hata risasi haogopi. Yaani alikuwa ni mtu ambaye amekufa ganzi kwenye ubongo wake. Risasi zilipigwa kweli kweli, sio mchezo. Hatari kabisa hii baba.
Меньшин, да?
Wakina nani hao? Oh, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, mambo yamechemka.
Давай, зови, да?
Hebu mpigie simu. Mwite wewe mume wako.
Габит!
Gabiti. Gabiti.
У меня дети.
Niko na mtoto jamani. Niko na watoto.
Сколько?
Wangapi?
Трое.
Watatu. Una watoto watatu. Haya, watoe nje. Piga risasi kweli kweli, sio mchezo. Anamwambia cha kufanya nini ule mdada. Naye pia anajibu hivyo hivyo, sio kama wanaelewana hizo signal zao. Jamani, mmoja lakini kasababisha wote hawa wamekwenda na maji. Wanatafuta mtoto yuko wapi miongoni mwa watu ambao wamebebwa, labda huenda kwenye gari. Mama anatafuta mtoto wake.
Здравствуйте. А там Тим, ключи где? Ключи.
Еще раз. Еще раз. Не слышу еще раз.
Anamuuliza kama mtoto wake yuko wapi. Funguo ziko wapi? Funguo za kufungua kuingia ndani ya gari. Anatafuta funguo. Anavunja. Amekosa funguo. Ni moto umewaka kweli kweli, sio mchezo. Dada anahangaika ili apate kufungua. Anaitwa Gabit, mkuu wa hiki kikosi kilichokuwa kinapita hapa. Anataka kufa akiwa anavuta fegi. Mambo yameshakwenda mrama.
Тақа қайда?
Автозакта.
Менің бала шағамды өртегенде айғайлады ма сіз болды ма? Айғайлады ма сіз?
Kuna rege zako.
Айғайлады ма сіз болды ма?
Piga kelele basi kama hutaki kuni. Piga kelele kuna rege zako.
Сіз болды ма?
Nijibu sasa. Ha?
Мен өзімді көрдім бұл жерде. Мен ол жерде болған жоқпын, ол жерде тақ.
Anasema bwana, kama unamtaka Taha yuko nyuma hapo. Kuna kijiji kimoja nimemwacha hapo nyuma. Alikuwa anajaza mafuta. Anamwambia Taha yuko wapi? Huyu sio Taha. Huyu anaitwa Gemiti. Ah, jamaa anapenda kusheki huyu. Mwamba noma sana. Yaani yeye ni mzee wa kutocha, mzee wa kutoa adhabu. Sio nini, sio nini. Kuna deki zako. Kanka takata. Yau. Kanka takata. Uhu. Sio nini, sio nini. Ah. Kunasikika vitu ndani humu. Ndani kuna familia. Napata kumwona baba, yuko mama na amekumbatia watoto. Alifungua tena kuwatazama. Hawaruhusu waende ama huyu jamaa kadata. Anafunga, anafungua. Anafunga. Hawa jamaa tu wametulia, wajui kwamba mwisho wao unakuaje. Maana hapa huyu jamaa ni chizi. Haya bwana. Yeye anahangaika kufungua hapa. Ah, kawekea na duana lile lile ndani linawaka moto, watakosa pumzi. Wanateketea wote. Wanakaua na watoto ase yule baba.
Jamani mkatili. Kelele zimesikika na hatimaye zilisimama. Yaweza kuwa ikawa ndiye familia ya huyo jamaa anaitwa Taha aliyesababisha mauaji ya familia yake mbele yake. Leo nadhani amelipa kisasi juu ya familia ya Taha. Sasa pindi alipofungua mlango, mwisho wa siku anawatoa watoto ambao waliingizwa katika gari hii kwa ajili ya kusafirishwa wakatolewe figo huko mbele kwa mbele. Anawatoa. Bado mtoto wake hajamuona. Hao watoto wote anawaambia waende pembeni. Anawaangalia wana kitu, anasogeza kule. Bado mtoto wake hajamuona. Au kashamuona? Ni yule ambaye alimrudia akamwambia nenda kule na wale. Anataka kumalizana nao. Anataka kumalizana naye huyo. Akamwambia sasa bibi, kamata hii. Wanataka wacheze mchezo wa kuwaiana nini? Huyu jamaa akili zake hazipo. Anataka kucheza mchezo wa kuwaiana. Hebu tuone.
Как остановится, стреляй.
Anasema pindi kitakaposimama akaka kidude upige risasi. Lakini kabla ya kusimama kashatandikwa risasi kitambo. Tena anashindiliwa na nyingine na nyingine. Dada, hii mambo ya kusubiria hataki. Vipi, zimemuingia? Jamaa huenda sijamuingia. Kapiga ovyo, zimeenda pembeni. Haya, anakufa huyu mdada sasa. Kumbe kapigwa. We, huyu ni mimi ama hii ni damu yangu? Risasi ikikupiga unaweza ukahisi kama umegongwa tu na kitu ta, kama umeguswa tu. Oya. Kumbe bwana risasi imemuingia huyu jamaa. Kachoka hoi. Yeye alikuwa anataka kucheza ule mchezo wa kuviziana kama alivyocheza kule nyuma. Na mwisho wa siku katandikwa yeye risasi hapo. Da deki zake. Anamcheka, anaambia hilo. Puzi mdogo, ulidhani mimi chizi? Mimi sio chizi na akili zangu. Jamaa anakufa anajiona. Babe huyu. Mdada ndiye anabaki kuwa star sasa. Na ndio kuna pambazuka, kashampata mtoto wake nadhani. Anaondoka yule. Bwana wanaita Steppenwolf. Mimi niite D D D D D D DJ Maki J Machine mzee dara acheche. Hii kama kawa kama dawa kama kawaida. Namba zangu za simu ni zile zile 0656 0353 53. Kazi ya kufa mtu hapa hii. Jiji. Anarudi kwenye makazi akiwa na mtoto wake, japokuwa alikuwa na ulemavu kidogo. Unaona walimuumiza katika harakati za kuhamishwa kupelekwa huku kupelekwa kule. Mama anarudi kwenye makazi yake na mtoto wake. Safi sana. Namaliza kazi kama hivi.